Karibu tena Sima Swahili Movies. Leo nimewaletea movie inayohusu couple hii. Hawa ni wanandoa. Huyu jamaa anaitwa DK na mke wake anaitwa Erica. Sasa Erica ni mtu maarufu sana hapa Nigeria, ni mwigizaji, ehe, anajihusisha na mambo ya sanaa na mume wake anajihusisha na mambo ya biashara. Sasa leo wanaenda kula dina huko nje na marafiki, lakini mke wake amevalia nguo ambayo ni fupi sana, inaonyesha maungo yake ya mwili. Sasa huu jamaa akamwambia mke wake abadilishe hii nguo haraka, maana hawezi kuruhusu mke wake kwenda huko nje akiwa amevalia nguo fupi sana. Sasa huyo mke wake naye akamwambia mume wake na yeye aende kubadilisha, maana amevalia nguo ambazo ni za asili sana, anaonekana kama vile ni mshamba. Basi huyu jamaa naye akamwambia nitakubali na wewe pia ukubali kubadilisha nguo. Basi wawili hawa wakafikia mwafaka, wote wakaenda kubadilisha nguo na kuambatana kwenda kula dina na marafiki. Wako wanakula dina na marafiki, lakini namna ambavyo Dike anakula chakula, anakula chakula akiwa anabaua, anakula vibaya huku anaongea. Sasa marafiki zake na Erica pia ni maarufu, nao ni waigizaji. Sasa wakasema tumeshiba, tumefika mwisho sasa. Sasa hiki kitendo kilimkasirisha sana Dike na akawaambia siwezi kutoa pesa yangu kuwanunulia chakula halafu mnabakiza chakula, lazima wamalize chakula. Mume wangu mimi basi nitalipia pesa. Lakini huu jamaa akasema hapana, pesa yako ni pesa yangu, hivyo hawa watu wamalize hiki chakula. Hata hivyo hawa marafiki zake na Erica wamechagua mgahawa wa bei ghali sana. Kwa hiyo huyu jamaa hayuko tayari kupoteza pesa yake, amenunua chakula alafu chakula wanakiacha. Sasa huyu jamaa akafikia muafaka wa kumuiza muhudumu alete vifungashio na yeye afungashe hivi vyakula aende navyo nyumbani ale yeye na familia yake. Huwezi amini, huu jamaa alifungasha chakula chote chake cha mke wake pamoja na marafiki wa mke wake. Linda na Amanda wamefika nyumbani wakaanza kumdiskasi mume wa Erica namna ambavyo ni mshamba sana na amewadhalilisha kupita maelezo. Kumbuka hawa ni watu maarufu. Sasa wakawa wanasema kabisa kwamba ninaomba tu kusiwe na mtu ambaye ameturekodi hili tukio, maana watu wa udaku wakipata hizo video zitatuaibisha sana. Sasa Amanda akasema ni bora warekodi ili wajue namna ambavyo Erica ameolewa na mtu wa ajabu sana. Alafu tazama jinsi ambavyo ametudhalilisha, ametudhalilisha sana. Dike yuko anasubiri unyumba kutoka kwa mke wake, na mke wake yuko anawaomba radhi marafiki zake na kuwaambia mume wake alikuwa tu anawatania. Hata hivyo chakula alikibakiza pale pale, wala hakupeleka nyumbani, na akamwambia kwamba mume wangu alikuwa anawaburudisha tu, wala hakuwa serious. Sasa mumewe akamwambia mke wake na kumpokonya simu kabisa na kuwaambia marafiki zake na Erica kwamba alikuwa hawaburudishi na alikuwa serious kabisa. Hata inawezekanaje nyie mchague mgahawa wa bei ghali vile na kupoteza pesa zangu alafu mnaacha chakula hivi? Nyie mna akili kweli? Sikuwa natania wala nini. Mimi sio Wizkid wala David kusema kwamba niwape burudani, nilikuwa serious kabisa. Erica akachukua simu kutoka kwa mume wake huku akiwa anamlaumu mume wake ana tabia mbaya sana. Kwani we vipi? Kwani huwezi kuwa mstaarabu hata mara moja? Naomba uje hapa mke wangu unipe haki yangu. Hebu niache. Yaani sijui upoje wewe. Hao wanandoa ndiyo maisha yao haya. Huko upande wa pili Linda na Amanda wako wanacheka mbavu hawana, wanamcheka rafiki yao namna ambavyo ameolewa na mwanaume mshamba. Linda akamwambia Amanda, hivi inawezekanaje rafiki yetu aolewe na mwanaume mshamba namna hile? Mbona Erica hastahili haya? Achana naye bana, hata Erica anastahili haya. Tazama, mimi ndo nimemuingiza katika tasnia ya uigizaji, lakini amekuwa maarufu zaidi yangu. Achana naye, anastahili haya. Shoga yangu, yani tunashukuru tu Mungu kwamba ilikuwa jioni usiku. Bila hivyo watu wa udaku wangeturekodi, wangetusambaza huko mtandaoni, kila mtu angekuwa anatucheka.
Kumbe haikuchukua bana muda mrefu bana, ile tukio kuna mbea wakina Mange Kimambi wako kila mahala, hata gizani wanachukua tukio bana. Walirekodiwa wakiwa kwenye mgahawa na mume wa Erica ameonekana akiwa anawadhalilisha na kufungasha chakula kwenye mgahawa. Aisee, ilikuwa hatari kweli kweli. Basi bibie Amanda akampigia simu Erica na kumwambia kwamba mume wako yuko huko mtandaoni kachafua hali ya hewa, ni yani anakuharibia brandi, yani wamemrekodi jinsi ambavyo anafungasha chakula na jinsi ambavyo ametudhalilisha katika mgahawa. Hii ni hatari, inabidi upambane, brandi yako inaharibiwa na mumeo. Basi ilikuwa ni hatari kweli kweli. Erica akamfata mumewe na kumlaumu kwa nini anashindwa kuwa mstaarabu. Tazama, umenidhalilisha mtandaoni, kila mtu ananicheka, nimeolewa na mwanaume mshamba. Sasa tunatakiwa ufurahi. Hebu subiri nikwambie, toka hilo tukio watu walikodi na wakuposti mtandaoni, si followers wameongezeka, una million followers sasa hivi. Huoni kwamba ni kitu kizuri? Hapana mume wangu, hao followers walio ni follow ni watu ambao wamekuja tu kunicheka na wamekuja kufuata umbea, sio followers ambao ni wazuri. Kwa nini furahia followers ambao wanakuja tu kunitukana na kumtukana wewe, kukutukana wewe mume wangu? Wanasema kwamba wewe mume wangu ni mshamba. Kwani uongo? Mimi na wewe ni washamba. Sisi ni washamba. Usije ukadanganyika na hii rangi yetu ya njano ukahisi kwamba sisi ni wazungu. Sisi ni Waafrika na kila mtu amezaliwa akiwa mshamba. Sasa shida moja ya Dike, hakubaliki kabisa kuelekezwa na mke wake. Yaani yeye siku zote mke wake amwambie chochote, yeye cha kwake kama ni ndio ni ndio na kama ni hapana ni hapana. Ndivyo alivyo huyu jamaa. Basi mke wake ikabidi tu anyamaze kimya. Erica yuko anaongea na marafiki zake. Sasa Amanda yuko anamwambia shoga yake, yani sasa hivi kila sehemu, kila mtandao ni mada ni wewe umeolewa na mwanaume mshamba, mdada klasiki kama wewe, mtu maarufu. Aise, sasa hivi utakuwa unatafutwa na maproducer wa shamba wa shamba ili uigize movie zao, maana movie za maana huwezi kutafutwa kabisa. Sasa Erica akawaambia marafiki zake, nyie hamfai kuniambia hivi, mnatakiwa mniambie jinsi ambavyo tunatatua hili tatizo sasa hivi. Msinikejeli tafadhali. Sasa unataka ushauri wetu? Sasa ushauri ambao Erica amepata kwa marafiki zake ni huu hapa: aachane na mume wake na yeye asevu brandi yake, maana mume wa Erica kila siku ni kumdhalilisha na kumchafulia hali ya hewa mitandaoni. DK yuko anacheza na binti yake. Wakati huo sasa Erica akawa amefika nyumbani. Erica akasalimiana na binti yake huku akiwa amemnunia mume wake. Sasa huyu mtoto akamfuata baba yake na kumuuliza, mama ana shida gani? Mbona kama amenuna? Achana naye na mambo yake ya blanti blanti, mambo ya mitandaoni, achana naye, tuendelee kucheza mwanangu. Erica yuko mtandaoni anaperuzi huku mume wake akiwa anafanya mahesabu ya biashara yake. Sasa amekutana na comments mbaya zinazomnanga mume wake, akamwambia, mume wangu, huko mtandaoni wanasema kwamba wewe ni mshamba na wala sio msomi. Wanasema mimi ni mshamba na sio msomi. Mimi ni msomi na nimefika chuo. Kwa hiyo wakisema watu ambao wamefika chuo na mimi nitatokea. Mume wangu unasema kwamba wewe ni msomi. Mtu mwenyewe umefika tu semista ya kwanza ukadisco, hata kumaliza mwaka wa tatu haukumaliza. Sasa ni nini hiki mke wangu? Unanizalau mimi eh? Wakisema watu waliofika chuo nimefika, ndio, hata kama nimedisco, lakini mimi ukinisimamisha na watu ambao wamemaliza mwaka wa tatu, mimi nina maisha mazuri, nina biashara nzuri, tofauti na hao ambao wamemaliza chuo. Kama unataka kunidhalilisha na kunitukana, naomba unyamaze tafadhali, niko ninafanya mahesabu muhimu sana hapa. Basi nisamehe mume wangu, mi naomba unisaidie kwa ajili ya kuokoa brand yangu, maana huko mtandaoni nachafukwa tu, yaani watu wananitukana, yaani nimechafua hali ya hewa. Naomba unisaidie mume wangu kujirekebisha, naomba uachane na mimi mke wangu, niko nafanya mahesabu muhimu sana hapa, niache tafadhali. Sasa baada ya Dike kuchafua hali ya hewa mitandaoni, watu wa udaku na media tofauti tofauti wakawa wanamtafuta kwa ajili ya kufanya interview. Akamhabarisha mke wake kwamba watu wa udaku na watu wa media wanataka wampe interview, lakini watamlipa pesa. Sasa mkewe akamwambia, mume wangu usiende, hao wanakufanya tu kituko huko mtandaoni. Kwa nini siende? Na kati wamesema watanipatia pesa, nitaenda tu, kwani kuna shida gani he? Sasa mke akamwambia mume wake, Pia ufute mtandao wako wa Instagram, maana watu wa udaku wanachukua video zako na wanaziposti huko mtandaoni, wanazidi kufanya uonekane kituko. Hapana, siwezi kufuta mtandao wangu wa Instagram, mke wangu. Huko ndipo ambapo natangaza biashara zangu, he? Alafu nifute kisa nini? Watu wa mtandaoni, watu wa udaku? Hapana, siwezi kufanya hivyo. Unajua shida yako wewe mke wangu, unaishi maisha ambayo ni feki. Ishi maisha yako, kuwa wewe. Sasa Eric akamwambia mume wake, unahisi kwamba mimi naishi maisha ya feki? Hivi haya maisha unadhani nayafurahia? Mimi sikuwa naishi hivi. Umesikia mume wangu, siyapendelee kabisa haya maisha. Dike akamwambia mke wake, kwa hiyo wewe hupendi maisha ambayo unaishi na mimi, kwa hiyo wewe unanionea aibu, si ndio? Ukiwa na mimi kitandani hapa ni ukiwa unaumiza nyonga zangu mimi kukupa starehe wewe, haunionei aibu, si ndio? Lakini huko nje unanionea aibu, si ndio mke wangu? Basi Erica akamwambia mume wake, hapana, sikuonei aibu mume wangu, mimi nataka tu ubadilike na uwe mstaarabu kwa kweli, si usikuonei aibu. Basi mume wa Erica alikasirika kwelikweli. Sasa leo Erica pamoja na mume wake wamejiandaa vizuri kwa ajili ya kuingia live, na leo Erica amewakaribisha marafiki zake wapate kula chakula pamoja hapa nyumbani kwa Erica. Sasa Erica yuko live akiwa anaongea na mashabiki zake. Sasa anawaambia mume wangu yuko hapa pamoja na mimi, anawasalimia. Sasa wakati huo huo, sasa marafiki zake na Erica wakawa wametinga katika nyumba ya Erica. Sasa marafiki wa Erica wamevalia nguo fupi fupi, nguo ambazo sio nzuri, tumbo wazi, kitu ambacho Dike hakufurahia na hakupenda. Yaani mnavaa hivi nyumbani kwangu, sasa hiki ni nini jamani? Kwa nini mnashindwa kuvaa kistaarabu jamani, eh? Basi huyu jamaa akachukua simu ya mke wake ambayo iko live, akaanza kuwaonyesha mashabiki wa Erica, tazameni namna ambavyo hawa watu wanavaa nyumbani kwangu. Huyu jamaa akakasirika, akaenda chumbani. Sasa hapa bibi Erica akawaomba radhi marafiki zake na kuwaambia mnisamee tu kwa kweli, yaani umetuita hapa ili utudhalilishe, si ndio? Sasa wakati huo Dike akawa amekuja akiwa na kanga akiwafunika marafiki zake na Erica. Na huyu jamaa huwezi amini, aliwafukuza kabisa nyumbani kwake. Wanawezaje kuvaa nguo fupi, nguo za ajabu ajabu nyumbani kwake? Marafiki wa Erica wakawa wanalalamika na kumlalamikia Erica kwamba amewafanyia kitu cha ajabu sana, alafu ulikuwa live ili utudhalilishe, si ndio? Mambo gani ya ajabu haya ambayo unatufanyia? Jamani, marafiki zangu, msinilaumu mimi, mume wangu mnamuelewa jamani, msinilaumu mimi. Sikiliza Erica, mimi nimepambana sana kukufanya wewe uwe maarufu na uwe mwigizaji bora sana. Tafadhali usiharibu kazi yako. Na kuelewa Amanda, rafiki yangu, na kuelewa, naomba tu mnisamehe. Basi marafiki wa Amanda wakaondoka zao. Erica akamfata mume wake kwa hasira akamwambia, mume wangu, kwa nini unapenda kuniharibia kazi yangu? Ulikuwa unajua kabisa niko live, alafu wewe ukaanza timbuli timbuli zako unaniharibia mume wangu kazi yangu. Kwa nini unapenda kunifanyia hivyo? Kila siku niwe kituko mtandaoni. Nyamaza, sikiliza. Eh? Kwanza, kwa nini usingewaambia marafiki zako wavae kistaarabu? Wanakuja kabisa nyumbani kwangu wakiwa wamevalia nusu utupu. Siwezi kuruhusu hilo. Unatakiwa uwaelimishe marafiki zako wavae vizuri. Erica akachukua simu yake na kumuonyesha mume wake, tazama, watu wameskrini tukio zima, wananicheka mtandaoni, wananisema, wanakutukana mume wangu. Kwa nini unafurahia haya? Bwana, achana na mambo ya mitandao. Kila siku nimeshakwambia mke wangu, usisikilize mambo ya mitandaoni. Ishi maisha yako, tuishi maisha yetu. Achana na hao watu wa mtandaoni, watu ambao hawatujui vizuri. Basi Erica akamwambia mume wake, ni kwa sababu wewe sio maarufu ndio maana unanifanyia hivyo, lakini mume wangu unaniharibia brandi yangu, unaniharibia kazi yangu. Erica yuko na marafiki zake wako wanaongea. Sasa Amanda anamshauri rafiki yake atafute mtu ambaye atamfundisha mume wake tabia njema, maana mume wake akiendelea hivi Atamharibia kabisa kazi yake. Linda akatoa ushauri mwingine kabisa, akamwambia ni bora uachane na mume wako. Sasa Erica akamwambia Linda, siwezi kuachana na mume wangu kwa sababu ninampenda. Huo ushauri wako siwezi kuufata. Hivi unajua kabisa kwamba mume wangu ananunulia nguo za gharama, mapochi ya gharama. Toka nianze kuigiza, mume wangu ni kila kitu, ananisaidia sana, anahudumia familia, siwezi kuachana naye. Sasa Linda akamwambia Erica, mume wako jinsi alivyo bahili vile, chakula anafungasha kwenye mifuko kule kwenye mgahawa alivyotudhalilisha, alafu unasema kwamba sio bahili. Mume wangu sio bahili kwangu wala kwa mtoto wangu, anatuhudumia vizuri na ni mwanaume mwenye upendo sana, na siwezi kuachana na mume wangu. Sasa Amanda, nitachukua ushauri wako wa kutafuta mtu ambaye atamshauri na kumfundisha tabia njema mume wangu. Basi Amanda akamwambia, nitakutafutia mtu ambaye atamfundisha mume wako, na hisi Sorowiski atafaa kabisa. Aha, Sorowiski, basi ni sawa, nitamtafuta Sorowiski kwa ajili ya kumfundisha mume wangu tabia njema na namna ambavyo ataishi vizuri na watu katika jamii. Sorowiski mwenyewe ni shoga. Sasa yuko amejiachia hapa kwenye sebule ya Erica. Sasa wakati huo Dike akawa amekuja sebuleni na akaanza kufekecha macho yake akisema kwamba naona vizuri au sioni vizuri. Sasa huyu jamaa sasa akamsalimia Dike kwamba mimi naitwa Sorowiski, nimekuja hapa kwa ajili ya kukuelimisha kuwa na tabia njema na kuwa mstaarabu. Oh jamani, nimeona ile video yako ambayo imesambaa mtandaoni ukiwa unafungasha chakula. Pole sana jamani, eh? Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya kukufundisha tabia njema, namna ambavyo utaongea na watu katika jamii, utakuwa mstaarabu, utakula vizuri. Maana mke wako ameniambia kwamba hauli vizuri, unakula vibaya ukiwa unabeua. Kwa hiyo nimekuja kukufundisha. Sasa mume wa Erica yuko anashangaa ni kitu gani hiki? Lakini huyu jamaa, huyu shoga sasa akamwambia Dike kwamba uko na ngozi nzuri, lakini jamani, ngozi yako iko kama maziwa. Wow, unafaa sana kwa matumizi. Sasa akawa anamwambia Mr. Dike akachukue peni na karatasi waje waanze kujifunza. Huyu Mr. Dike akawa tu anamwambia huyu shoga, kwa hiyo niende nikachukue peni na karatasi uje unifundishe wewe, uje unifundishe tabia njema mimi. Basi huyu jamaa akaenda chumbani huku akiwa anaongea mwenyewe, yaani mke wangu, huu ni udhalilishaji kupita maelezo. Unaniletea shoga nyumbani kwangu anifundishe mimi tabia njema, yaani mimi anifundishe shoga tabia njema. Sasa leo huyu shoga nitamfundisha adabu ambayo hata kuja kusahau katika maisha yake. Nyumbani kwangu anaingia shoga ambaye anavaa kama mwanamke, mwanaume anavaa kama mwanamke. Akachukua mkanda na akasema lazima huyu shoga aondoke akiwa na majeraha nyumbani kwangu, hata kuja tena. Huyu jamaa akaenda mpaka sebleni, huku Sorowiski huko anarekodi video na kusema kwamba jamani guys, niko katika nyumba ya Erica, mwigizaji maarufu kabisa. Sasa huyu jamaa akaanza kumchapa mikanda. Aisee, huyu shoga alikula mikanda ya kutosha, akakimbilia kwenye gari lake akampigia simu Erica na akamwambia, aisee, huyu mume wako jamani, ni hivi ni binadamu au ni mnyama? Amenipiga mikanda, aisee, makalio yangu yanauma, siwezi hata kukaa vizuri hapa nilipo. Unatakiwa unilipe kwa udhalilishaji, huu ni udhalilishaji. Erica amerudi nyumbani na kuanza kuongea na mume wake. Sasa huyu jamaa akamwambia mke wake, inawezekanaje wewe kumleta shoga nyumbani kwangu aje kunidhalilisha mimi na kunitukana? Mume wangu yule Sorowiski ndiyo huyo huyo, sijui ni Sorowiski sijui ni nani, mimi sitaki kujua. Yaani kwa nini umemleta hapa nyumbani kwangu? Kwa nini umefanya hivyo? Ah, mume wangu yule ni professional, anafanya kazi hiyo kwa ajili ya kuelimisha watu jinsi ya kuishi vizuri na kuwa mstaarabu, ndiyo kazi yake hiyo. Basi Mr. Dike akamwambia mke wangu, huu ni udhalilishaji. Yaani yule mwanaume ungemuona alivyokuwa anaongea anasema kwamba mimi ni nafaa kwa matumizi, mimi ni sijui na ngozi nzuri kama maziwa. Yaani sijawahi kupitia mambo ya ajabu kiasi hiki. Kwa nini mke wangu unaniletea vitu vituko humu nyumbani kwangu? Hapana mume wangu, Sorowiski hawezi kufanya hivyo. Sasa unanibishia mimi? Yaani yule mwanaume akija hapa tena nyumbani kwangu nitakachomfanyia hata sahau katika maisha yake.
Huku Sorowiski yuko anamlalamikia Erika, mume wako amenichapa mikanda, amenidhalilisha, siwezi kabisa kusahau katika maisha yangu. Lakini nimeongea na mume wangu kaniambia kwamba wewe ndio umemdhalilisha mume wangu. Mimi nimdhalilishe mume wako? Nisiongee sana, angalia hii video, angalia hii video. Basi hii video ikawa inaonyesha namna ambavyo Mr. DK amempiga mikanda huyu Sorowiski. Sorowiski akamwambia ninataka milioni 10 kwa kweli, kwa huu udhalilishaji siwezi. Erika akamwambia Sorowiski, milioni 10 sina, labda nikupe milioni 2, hiyo milioni 10 ni kubwa sana. Sorowiski akakubali kulipwa milioni 2 na akalipwa muda huu huu, lakini akaambiwa afute hiyo video na pia asiposti mtandaoni. Sorowiski akawa amekubali kutokuposti mtandaoni na kufuta hiyo video. Erika yuko anaongea na marafiki zake. Sasa Linda anamshauri Erika aachane na mume wake, maana anamharibia sana kazi, na akamwambia mwanaume mwenyewe anaonekana macho juu juu, anaweza hata kwenda kuzaa nje ya ndoa huko, bora uachane naye. Hapana Linda, mume wangu hawezi kunifanyia kitu kama hicho, ananipenda sana na ni mwanaume ambaye anajielewa. Basi akamwambia anyamaze, aache kuendelea kuongea mambo ya ajabu. Amanda akamwambia Linda, acha usiongee zaidi. Lakini Erika, inawezekanaje wewe kuolewa na mwanaume kama yule mshamba, alafu pia yani hana elimu, ni mtu ambaye wa ajabu sana, sio wa hadhi yako, yani hamwendani hadhi kabisa, ni bora uachane naye tu. Erika yuko mezani pamoja na familia yake, wako wanakula, lakini mume wake sasa anakula akiwa analamba vidole, anakula vibaya mno kweli huyu mwanaume, alafu pia anabeua hapo hapo mezani. Mtoto wao aliposhiba chakula, huyu jamaa akachukua chakula cha binti yake akaanza kukifyeka. Sasa hizi tabia zikawa zinamkasirisha sana Erika, na akamwambia mume wake, ni lini mume wangu utakuwa mstaarabu, utajua kula vizuri, ukawa na table manners? Ni lini ni mume wangu? Na wewe funga hilo domo lako, na wewe ni lini utaacha kuigiza kuwa mzungu na kati wewe ni Mwafrika? Hivi ilikuweje mimi nikaolewa na mwanaume kama wewe? Yaani wewe mwanaume utakuwa umeniloga wewe. Wewe uliniloga mimi nikaolewa na wewe. Mimi nikuloge wewe? Sikiliza, yani nishindwe kuloga biashara yangu nije nikuloge wewe kwa kipi? Kwanza uachane na mambo yako ya sanaa na kuigiza igiza huko, uanze kuambatana na mimi dukani, twende dukani tufanye biashara sasa hivi, umenielewa? Sasa hii ndoa I say ni hatari kweli kweli. Basi nakuomba sana mtazamaji, msikilizaji wa Sima Swahili Movies, ubonyeze alama ya subscribe. Nashukuru sana, tuendelee. Huku Sorowiski ameenda kinyume na makubaliano yake na Erika pamoja na kulipwa pesa, lakini yuko hapa live akimdhalilisha mume wa Erika akisema kwamba mume wa Erika jamani, ana mambo ya ajabu, alinipiga mimi mikanda, hamwezi kuamini jamani, nilipewa kazi ya kwenda kumfundisha mume wake tabia njema kwa sababu ni mshamba, lakini nikambulia kichapo. Sasa wakati huo hawa marafiki wako mtandaoni na wameona video ambayo Sorowiski aliambiwa aifute na ameisambaza mtandaoni. Yani huko mtandaoni mume wa Erika ni anachekwa tu, pamoja na Erika wanamcheka sana huko mtandaoni. Basi Erika alivurugwa kweli kweli. Huku Sorowiski yuko na furaha baada ya tu ya kuposti hiyo video, followers wameongezeka maradufu, sasa hivi ana followers milioni 1. Basi akawa anajipongeza tu. Erika kwa hasira akamfata mume wake na kumwambia, ni nini hiki unachofanya mume wangu? Kwa nini unapenda kuniharibia kazi yangu? Nimemlipa Sorowiski milioni 2 asiposti hiyo video yako ukiwa unampiga na mikanda, lakini ameposti mtandaoni. Ni nini mume wangu, kwa nini unapenda kuniharibia kazi yangu? Tazama, jitazame huko mtandaoni jinsi ya watu wanavyokucheka, wanakutukana huko mtandaoni. Subiri kwanza, mke wangu, unasema kwamba umemlipa Sorowiski milioni 2, milioni 2 asiposti hii video, na ameposti hii video huko mtandaoni, watu wananicheka mimi hivi, komenti za hivi. Lazima huyo shoga akome leo, asikuzoee na wala asinizoee, nitamfundisha adabu leo.
Basi ni kweli bana, Mr. Dike akakutana na huyu shoga na akiwa ameshikilia bakola anamkimbiza kwelikweli Solo Whisky. Huko nyumbani mkewe sasa amekasirika na amechukua kilicho chake, anataka kuachana na mume wake kwa sababu mume wake anamharibia brandi, anamharibia kazi yake, kila siku ni kuchafua tu hali ya hewa. Sasa huyu jamaa akamwambia, mke wangu, kwani shida ni nini? Nimekosea nini? Kwa nini unataka kuniacha? Naomba tafadhali usinizuie, ninataka kuondoka, usiondoke mke wangu. Lakini sasa huyu bibie akawa amekwisha fanya maamuzi, anataka kuachana na mume wake. Huku ushoga yuko anakimbia kwelikweli, akapata sehemu ya kujipumzisha kidogo, akaanza kuongea peke yake. Ha, jamani, Erika ameolewa na mnyama mnyama. Ha, yule jamaa kweli jamani, nashukuru Mungu tu nimekimbia hapa, maana sijui hata ningekuwa na hali gani. Ha, he Mungu wangu asante. Huku Erika amehamisha makazi kwa marafiki zake, anaishi na marafiki zake sasa hivi. Sasa marafiki zake wakawa wanamshauri Erika ni vyema aombe taraka kwa mume wake mapema kabisa, achane na mume wake, na akamwambia hustahili kuwa na mwanaume mshamba kiasi kile, wewe ni brand, wewe ni mtu maarufu, kwa nini unagandana na huyu mwanaume wa namna ile, rafiki yangu? Na Amanda akamwambia Eric kwamba huu ni wakati sahihi sasa amkuadie kwa rafiki yake huyo dokta ambaye anampendaga sana Eric kwa muda mrefu sana, lakini sasa alikuwa ameolewa, sasa hivi ameachika na mume wake, ni wakati sahihi sasa. Lakini Erica akamwambia hapana, mimi bado nimeolewa. Lakini sasa Amanda akawa anamlazimisha sana Erica aende kuonana na huyo dokta wapate kufahamiana vizuri. Ni kweli Erica akaenda kuonana na huyu dokta na akamwambia kabisa kwamba mimi bado nimeolewa na niko katika ndoa bado. Sasa huyu jamaa akawa anamwambia Erica, hivi imewezekanaje wewe kuolewa na mwanaume mshamba kiasi kile? Yaani mtandaoni kila siku wewe ni kuchekwa tu na kudhalilika. Kwa nini usiachane na huyo jamaa? Sasa Erica akamwambia huyu jamaa, sijui ni nini Amanda amekwambia, lakini mimi bado ninampenda mume wangu. Kwa hiyo huyu dokta akawa amekataliwa kiaina hapa. Ni mwezi mmoja sasa toka Erica atengane na mume wake, akaanza kumkumbuka mume wake, namna ambavyo walikuwa wanaishi kwa furaha sana yeye na mume wake. Basi Erica akaenda kuongea na mume wake. Sasa baada ya kutengana, huyu jamaa Mr. Dike akaanza kupata dili tofauti tofauti, watu wakimtafuta aigize katika movie zao za comedy za kuchekesha, maana video zake zilizokuwa zinasambaa mtandaoni ni video ambazo zilikuwa zinawafanya watu wanacheka sana. Hivyo ameanza kupata kazi tofauti tofauti za kuigiza vichekesho, na akamwambia kabisa, mke wangu, naona mambo si mabaya kwa upande wangu, na mimi nimeanza kuigiza comedy tofauti tofauti. Basi huyu Erica akamwambia ndiyo, nimeona video zako mtandaoni. Basi huyu jamaa akamwomba mke wake arudi nyumbani waishi kama zamani, maana anammisi sana. Basi na huyu naye hakusita Erica, kwa sababu amemisi mume wake na wawili hawa wanapendana. Basi wakasameheana. Huku bana marafiki zake na Erica wako wanafanya tatu mzuka, yani huu ni uwahini kabisa, na dokta ambaye walimuunganishia rafiki yao Erica wajiunge. Kwa hiyo walikuwa wanataka wamuunganishe Erica hapo wawe watu wanne kitanda kimoja. Yani kifupi, hawa marafiki walikuwa tu wanataka kumharibia Erica aachane na mume wake aanze kudanki danki kama wao. Sasa hili tukio wakawa wamelifumania wawili hawa, ilikuwa ni hatari kwelikweli. Sasa mume wa Erica akawa anawaambia marafiki zake Erica, kwa hiyo mlikuwa mnampanga mke wangu aachane na mimi aende kwa huyu dokta ambaye mnalala naye hapa Tatu Mzuka. Haya ni mambo ya ajabu mbona? Basi Erica akawaambia marafiki zake, kwa hiyo ndio maana mlikuwa mnanishauri niachane na mume wangu nijiharibie ili niwe na mwanaume wa ajabu wa hovyo kama huyo. Basi Amanda akamwambia Erica kwamba Hivi wewe unajiona nani? Kila kitu kizuri unapata wewe. Mimi ndo nimekufanya uwe maarufu wewe, lakini unaanza kupata kazi nyingi kuliko mimi. Alafu sio hivyo tu, umepata mume wa maana, mume ambaye anakuhudumia, una mtoto, una familia, alafu sisi tuna nini? Alafu nataka tuendelee kukuchekea wewe. Basi Eric akamwambia rafiki yake, kwa hiyo kila kitu hapa ni wivu, unanionea wivu. Basi Eric akawaambia marafiki zake kwamba yeye amepata dili kubwa kabisa la kuigiza, kwa hiyo aendelee kukasirika, na amepata investment nyingi sana kutokana na mume wake, na akamwambia hawezi kuachana na mume wake na amesameheana na mume wake. Erica akarudi nyumbani pamoja na mume wake, analea familia yake sasa, na wanaishi kwa furaha, na wakaambiana hawatasikiliza kelele za nje na maneno ya mtandaoni, wataendelea kupendana na wataruhusu upande wa tatu kuingia katika ndoa yao. Basi wawili hawa wakazidi kupendana. Movie imefika mwisho. Like, share na kucomment, pia fanya kusubscribe Sima Swahili Movies. Kwa sasa sina la ziada, kukuaga haitakuwa tatizo. Mimi nakupenda sana wewe, asante sana, kwa heri.